Msituni ni kutandika maombi. Ehe.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, "Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke." Ni 42.
Ni sawa tusoma Luke chapter 3:21 alafu Mark chapter 1:35.
Luke 3:21.
Alafu Mark chapter 1:35 kama mwandishi anaweza andika mwenye atasoma next.
Na ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaona mbingu, naye anaomba mbingu, mbingu zilifunuka.
Naye anaomba. Yesu baada ya kubatizwa alifanya nini? Aliomba. Ehe.
Nasema Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Ni mstari 21 tu.
Ni sawa. Haya.
Marko 1:35.
Manake tunaona Yesu katika vitabu vya Injili nne hivi ya kwamba Yesu aliomba, si ni kweli? Mark chapter 1:35 alafu Matthew 14:23.
35. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Yesu alienda kuomba asubuhi na mapema, akaenda mahali pasipokuwa na akaomba huko. Kumbe maombi pia unahitaji kujitenga na watu, si mbaya, si ni kweli? Ya kwa ajili ya interruption. Yesu alienda, alijitenga, anasema alienda mahali ambapo hakuna watu. Na imesema asubuhi na mapema. Wewe unaweza amka asubuhi na mapema uombe. Nasema ni balaa, ni balaa. Mwili umechoka, umechoka, umechoka. We 14, Matthew 14:23.
Nasema
So asubuhi tunaona Yesu aliomba, usiku Yesu aliomba.
naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba.
Farakani kwenda kuomba.
Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Akiomba. Kumbe pia asubuhi Yesu kaomba, usiku Yesu anaomba, jioni Yesu anaomba, na alifanya huduma ya kufundisha watu akitembea Galilaya huko na kila mahali. Popote alipoenda alifanya mema. Na angalia asubuhi aliomba, jioni aliomba. Yaani huyu jamaa alikuwa ni maombi ilikuwa ni maisha ya Kristo. Haleluya. Na wewe ni Kristo ndani ya Kristo, manake maisha yako tena ni maombi. Ni maombi jameni, ni maombi tu. Jioni amemaliza huduma. Maana Yesu alipomaliza huduma akaenda katika, maana anasema baada ya kuwaka watu akaenda katika maombi. Manake Yesu alipokuwa akimaliza huduma alikuwa anaenda katika maombi pia. Huduma inaenda anapoenda pia katika huduma, yani akimaliza huduma anaomba, akienda katika huduma anaomba kwanza. Maajabu. Luke chapter 6:12. Alafu Luke chapter 9:28 mpaka 37. Hatutasoma yote hiyo lakini tutakusia tu kidogo.
Luke chapter 6:12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha
Akakesha usiku kucha.
katika kumwomba Mungu.
Nyinyi ni mashahidi. Tumeona asubuhi mapema ameomba, usiku nini jioni ameomba, usiku kucha ujue ni usiku wote akaomba. Na ujue imeandikwa hapa ni mwili tu, si fumbo hili. Alikuwa anaomba kabisa katika mwili huu, akiwa katika mwili wa damu na nyama, aliomba kabisa usiku kucha. Lakini wewe ukija mkesha, yaani muamini amekuja kwa mkesha, ikifika saa 6 ameanza kulala, saa 6 amelemewa kabisa, ikifika saa 8 ndio ameisha. Yaani ni aibu sana Yesu kakesha usiku mzima, alafu yo Yesu wa maombi anakaa ndani mwako, alafu umekuja kwa mkesha. Yaani watu wanaendelea kupomoa tu neno pole pole, naona yaani unajilazimisha. My friend, think twice. Hallelujah. Think twice. Unajipa aibu, unajitunisha, yaani naweza sema tu unajiaibisha. Hebu sikia, mapema kaomba, jioni kaomba, kakesha usiku kaomba. Ulimsikia mchana akasinzia. Alafu anafundisha watu karibu siku 4. Anawatandika tu mafundisho. Luke chapter 9:28 inasemaje?
Utaandika mpaka 37 huko, lakini gusa tu kidogo nisikie inazungumzia nini.
28. Baada ya maneno hayo yapata siku 8.
Alafu Mark chapter 6 41 to 46.
Luka 9:28.
Yeah.
Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikangeuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi.
Waliokuwa na Yesu walikuwa wamelemewa na usingizi. Yaani vitu tu vinafanyika tu kabisa. Hata afadhali sasa wacha tusingizie tu kwamba ni usiku. Lakini mchana basi nayo usilale bwana. Mchana nao na mchana si sawa. Na mimi ama tufanye hivi, yule ambaye anachukua video au ana make sure tu anakumulika vile unalala mchana, ili watu wakuone pia kule nje vile wewe unalala mchana kanisani. Endelea.
Walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye.
Yeah.
Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa.
Wacha tu hiyo tu mwandishi hata wenye utasoma tu endelee nayo. Tusomee Mark chapter 6 41 to 46 inasemaje?
Nasema akaitwaa ile mikate mitano
Akatoa ile mikate
na wale samaki wawili.
Alafu tutasomewa Luke chapter 5 12.
Akatazama,
12 alafu taruka na tusome 6. Luke chapter 5 12 alafu turuka tusome 6.
nasema akatazama mbinguni akashukuru.
Unajua hii ni miujiza. Kubadilisha mikate midogo na samaki kidogo na itosha watu wengi ni muujiza huo.
Akashukuru, akaimega ile mikate.
Kumbe Yesu kabla hajapeana chakula pia anaomba.
Akaimega ile mikate akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na walio ila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba.
Baada ya kumaliza muujiza Yesu alifanyaje? Yaani baada tu ya kumaliza kufanya huduma ya miujiza na mafundisho akaenda kuomba. Na hiyo ukisoma hii yenye tumesoma Luke chapter 9 20 28 ukirudi nyuma ni kabla Yesu kwenda, yani kabla ya kufanya muujiza anaomba. Baada ya kumaliza muujiza anaenda kwa maombi. Luke chapter 5 12 alafu Matthew 26 tutasoma 39, tusome 46, tusome na 47.
Luka 5:12. Ikawa alipokuwa katika mmoja wapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifundifundi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Huyu mtu akamuomba Kristo 16.
Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba.
Baada ya kumaliza kuponya huyo mtu aliyekuwa na ukoma, Yesu alifanya nini?
Alijiepua.
Akaenda kuomba. So baada ya kufanya muujiza, Yesu alienda kuomba. So kuna wakati alikuwa anajitenga kwenda kuomba, na kabla ya kwenda msalabani Kristo pia aliomba. Haleluya! Kabla ya Kristo kwenda msalabani aliomba. Alijaribu. Matthew 26:39.
39 anasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli.
Nafikiri hii ni story unaielewa.
Unaweza soma tu story kuanzia 30, 26 mpaka huko tu mbele, utaona kwamba Yesu kabla hajaenda msalabani aliomba. Hiyo hata nafikiri utasoma tu utaangalia. Si alipokuwa anaomba, baada anamaliza maombi ndio anasema kwamba mjiandae maana msaliti yuko ameshakuatia. Si ni kweli? Maana yake alipokuwa anaenda msalabani aliomba, alikuwa katika maombi. Kwa sababu hii Yesu kutumu kuomba iliwapiti hawafundishe kuomba wanafunzi. Kwa sababu Yesu alitumu katika kuomba, ilibidi naye awafundishe wanafunzi wake nao wawe hivyo, hata wao wawe watu wa maombi, wawe watu wa maombi kila wakati. Hiyo utaandika, tuandika hiyo first nini, andika Acts, Matendo ya Mitume 1:12 mpaka 14, utakuta kwamba mitume waliomba. Walikuwa kule Yerusalemu kwa chumba kimoja wakitumu katika kuomba. Wanafunzi walienda kwa sala, walienda kwa maombi. Alafu andika Matendo ya Mitume 3:1, utakuta mitume waliomba pia. Unaweza fanya tu study yako mwenyewe, lakini unafaa ujue hawa mitume ambao ninazungumza kwao walikuwa na Kristo na wakajifunza kwa Yesu mtu wa maombi, nao wakawa watu wa maombi. So ukisoma Matendo ya Mitume 4:31 pia waliomba. Ukisoma hapo utakuta pia waliomba. So tuelewe ni baada ya ufufuo wa Kristo kanisa limejengwa ama kanisa limesaliwa. Andika pia Matendo ya Mitume 6:4 inasemaje hiyo, tusomewe. Kuomba ni lifestyle kwa kila muamini. Kuomba ni lifestyle, ni maisha. Kuomba ni maisha yako, si mambo ya kulazimishwa.
Matendo ya Mitume 6:4. Na sisi tutadumu katika kuomba
Na sisi tutatumu katika kuomba.
na kulihudumia lile neno.
Manake ni lifestyle, ni maisha ya kila muamini. Yesu aliwafundisha wanafunzi maombi, asili yao. Yesu aliwafundisha kwamba asili yenu ni kuomba. Aliwatrain, alienda nao pia katika maombi. Yesu alienda nao mwenyewe pia katika maombi ili wajifunze kutoka kwake. Wasee wanahitaji kuwa kielelezo kwa wengine. Wasee wanahitaji kuwa kielelezo. Wasee wanahitaji kuwa watu wa maombi. Wasee wazuri, watu wa maombi. Hebu tu Romans chapter 1:9-10 inasemaje? Tusomewe hiyo kidogo. Singine nitakwambia tu siandike.
1:9. Warumi 1:9. Kwa maana Mungu nimwabuduye kwa roho yangu katika Injili ya mwana wake, ni shahidi wangu jinsi niwachavyo pasipo kukoma.
Jinsi
Niwatajavyo
niwatachavyo pasipo kukoma. Na usoma mpaka 10.
siku zote katika sala zangu,
Kumbe anawataja pasipo kukoma ni katika sala, ni katika kuomba.
nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda kunifanikisha safari yangu.
So Paulo aliwataja kila siku katika sala yake. Utaandika, andika Ephesians chapter 1 15 mpaka 23. Alafu andika Ephesians chapter 3 14 to 21. Hatuna muda wa kusoma. Ni wewe enda ujifanyie study, tafuta tu muda, pitia kwa haya maandiko, utaona mitume pia walikuwa wanaomba kwa ajili ya Paulo, aliomba kwa ajili ya waamini. Haya ni maombi. Wafilipi, andika Wafilipi 1:8 mpaka 11. Haya ni maombi tu, ni maombi, ni maombi, ni maombi. Wakolosai 1:9 kuendelea ni maombi. Muda wa kusoma ni hatuna mzuri. 2 Timothy chapter 1:3. Maombi ya Paulo mtume. Hiyo tunaweza somewa kidogo hiyo. 2 Timothy chapter 1:3.
2 Timothy chapter 1:3. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana.
Unaona kazi ya Paulo, anamwambia Timotheo. Kumbe Paulo alikuwa anamkumbuka Timotheo, anamkumbuka katika maombi kila wakati, usiku na mchana. Paulo mtume kwa ajili ya waamini aliomba. Paulo na Sila waliomba. Paulo na Sila pia waliomba. Andika hiyo, tumeshaandika Matendo ya Mitume 3:1, umeshaandika Matendo ya Mitume 6:4, umeshaandika. Hawa jamaa walitumu katika maombi. Acts chapter 10:9 tusomee hiyo. Zingine tutasoma baadaye tu. Mimi ni ombi langu kwamba usiende kuchukua hicho kitabu ukaweka. Hebu mama tuonyeshe hiki kitabu chako. Hebu onyesha watu vile umeandika. Onyesha tu, waonyeshe vile umeandika. Unaona vile amepangilia? Yaani naona tu nikiwa huku mbali naona ameipanga vizuri sana. Sasa ukiipanga hivyo ni vyema kutafuta muda kuconfirm kile mchungaji alikuwa anazungumza. Ndio usaidike. Usiende tu kuchukua kitabu alafu ukiweke. Sisemi ufanye leo. Tafuta tu muda katikati. Yaani inamaanisha hivi, kitambo ifike Jumapili tukutane. Najua tutakutana Tuesday na Thursday. Lakini inamaanisha hivi, kitambo Jumapili pia tukutane sote. Unafaa uwe umemaliza hiyo study. Umemaliza kupitia pitia yote. Ndio ukija tuongezee vitu zingine. Na mali utakuta kwamba haikuingiana, kuja una swali Jumapili ijayo. Tuchengane sana, tutachengana. Kwa tumefika wapi?
Matendo ya Mitume 10:9. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 9 ya mchana.
Oh, mchana. Yeah. Petero pia alifanya nini? Na alipoomba, unajua ndio akapata maono. Akapata maono akiwa huko juu. Umeshawahi jua kuna watu wengi Yesu huwa anataka kuzungumza nao lakini hawataki kupatiana muda kwa Yesu. Angalia Petero amekuwa na watu lina lina, lakini akasikia kupanda juu ya orofa kuomba. Na alipokuwa anaomba akasikia kusinzia, kusinzia akaona maono. Na maono hayo yalikuwa ya kweli. Haleluya, aliona kikapu kinashuka nini na nini, lakini alikuwa anatumwa kwa Kornelio. Kuna watu wengi Yesu anataka kuwazungumza na wao, lakini hawataki. Wewe unafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, umechoka kabisa. Alafu ukilala, yani unalala ile kulala. Unasema kulala. Umeshailala mpaka ukajisahau. Yaani unaamka asubuhi unasema kai. Yaani hata leo sio kama nilipinduka. Nimelala kabisa. Yaani nimelala bana. My friend, huu mwili ukichoka kusema tu kweli. Ndio sababu wakati mwingine unaota ndoto zinapotea. Mwili unakosa kustahimili yaani kuhifadhi, unakuwa umechoka zaidi. Wakati mwingine jaribu kuwa limit katika kwa kila chochote unachokifanya ili pia uwe na muda wa Mungu kuzungumza na maisha yako. Yafaa sana Mungu kuzungumza. Unaweza ukafanya tu shughuli hii, lakini Yesu anataka kukupatia mwelekeo, lakini haumpi nafasi ya kuzungumza na wewe. Jaribu na kuomba tu ama na kusii. Hawa watu walikuwa watu wa kuomba. Maombi ilikuwa ni daily basis katika maisha ya mitume. Mitume waliona kwa Yesu kuhusu maombi, nao wakawa watu wa kuomba na wakafundisha waamini. Mitume waliona kwa Yesu, nao wakawa watu wa kuomba, nao wakawafundisha waamini. Ni kuwa na bidii isiyo ya kukoma. Maombi ni endelevu, continuously. Maombi ni muhimu sana katika maisha yetu. Wakolosai 4:12 inasemaje? Kuna zile tutakuwa tunasoma kidogo tu, tunatengeneza tu msingi. Huku mbele ndio tutaanza kukusa moja kwa kimoja, lakini hapa tunatengeneza tu msingi. Hii wiki ufanyie kazi haya maneno.
Wakolosai 4:12. Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote,
Akifanya bidii. Epafra alikuwa ni mtumishi, alikuwa ni mchungaji wa kanisa la mahali.
akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake,
Tunaona alifanya bidii kwa ajili ya kuwaombea waamini.
ili kwamba msimame wakamilifu na kudhibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu.
Ya. Jameni. Alikuwa mchungaji wa mahali, alikuwa na utaratibu wa kuomba.
Na kunafanywa kwa bidii katika maombi, alifanya kwa bidii, na kila mmoja anastahili hivyo. Kila mmoja wetu anastahili kuwa na bidii katika kuomba. Mimi sijui nikuulize tu swali, wakati wewe unaomba, unaombeanga wengine hapa? Eh? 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 Kweli? Unajua hapa tunajenga msingi, tutakapofika mbele tutafunua vitu vya ajabu sana. Utajua maana ya maombi kabisa ni nini. Naombea wengine, tuseme hivyo. Sio pia Paulo aliwasii kuombea pia waombee kwa ajili ya huduma. Waamini wanahitaji kuombea huduma pia. Waamini wanafaa waombee huduma. Waamini wanafaa waombee huduma. Hebu soma Ephesians chapter 6 18 to 19. Waamini wanahitaji kuombea huduma.
Waefeso 6:18 hadi 19. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
So unaona mnatumu kuwaombea watakatifu wote.
Pia kwa ajili yangu mimi
Paulo anasema baada ya kuwa mnaombea watakatifu wote, pia kwa ajili yake yeye,
nipewe usemi
ili apewe usemi.
kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Yeah. Sasa wakati unaombea wenzako, unafaa uombee pia wachungaji wawe na usemi, uombee wa huduma wa neno. Ni lini ulimwombea Matthew ukasema awe na usemi, akisimama hapa aseme cha kweli? Unafaa uombee hao wa huduma kwamba wawe Yesu awapatie usemi, waseme neno la Kristo katika ujasiri. Wakolosai, andika Wakolosai 4:2-3. Second Thessalonians chapter 3 1 to 2. Tunaweza somewa hiyo tusikie inasema nini.
Wakolosai 3:1-2.
Alafu Wakolosai nafikiri imeandikwa 4 2 to 3.
Basi Wakolosai 4:2-3. Ama
Soma Second Thessalonians 3 1 to 2. Kama uko kwa Wakolosai soma, kama uko tu hapo soma usi.
nasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia,
Tumuni sana. Mkituombea na sisi pia, wachungaji wanahitaji kuombewa jameni.
kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa.
Ya. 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 Hizi vifungu ambazo tumevitaja ni kwa ajili ya kuombea huduma. Paulo anasema mtuombee kwa ajili ya huduma. Injili ipate, maana injili inapingwa. Bwana, ukishajua hapo tu vile watumishi wanapingwa. Ayayaya, wahubiri wanapingwa sana. Yaani usipenye, hawataki upenye, ukae tu. Injili inapingwa, inasuiliwa kila mahali. Paulo anasema pia mtuombee ili injili ipate kibali. Imeisha Second Thessalonians chapter 3 1 to 2. Inasemaje?
Wathesalonike wa pili 3:1.
Alafu Yakobo 5:6.
3:1. Hatimaye ndugu, tuombeeni.
Ya, unaona Paulo alikuwa tu mnyenyekevu, hakuwa na kiburi. Maana kuna wahubiri wengine wanasema wewe utaniombea, mimi ndio nafaa nikuombee, wewe utaniombea nini? Bwana Paulo anasisitiza, bwana, ndugu tuombeeni bwana.
Tuombeeni neno la Bwana liendelee.
Unaelewa hivi vipengele uviandike, uelewe unapomwombea mhubiri ama wahuduma wa injili, unawaombea kwa sababu gani? Ili neno liendelee na kutukuzwa vile vile.
Liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu.
Yeah.
Tunaokolewa na watu wasio haki,
Manake tuokolewe na watu wasio haki. Kuna watu ambao hawamwamini Yesu, ambao wanateka miteko, wanatafuta visingizio, wanatafuta visababu, wanatafuta mambo ya kuwasingizia wahubiri ili majina yao yaharibike, ili kwamba injili iweze kuaibika.
wabaya, maana si wote walio wa imani.
Yeah. Injili tunakutana na watu, kuna watu wanapatana na hii injili. Wewe kama umeshawahi post vitu kwa Facebook nini na nini mahali umepost, alafu unakuta mtu anakujibu vibaya. Mtu anakujibu bwana kwa ile chenye umepost cha injili, mpaka unasikia ameumisa roho, si ni kweli? Maana yake ukimfuatilia, kuna mwingine aliambia Matthew, usije ukajaribu kunitaki tena.
Unakumbuka ule kijana, usijaribu kunitaka tena. Hivyo vitu kuna vile alizungumza mambo ya makufuru kidogo hapo. Wewe unafikiria unaposikia huyu mtu mwandishi wa hiyo post, maanake ni injili anaeneza. Lakini hiyo injili imekuta mtu ambaye haamini, mtu ambaye si mwenye haki, anakufuru, anaongea kibaya, haya maneno yanakuhati. Unajua hata unaona for example huyu ndugu akija kufundisha hapa alafu useme kwamba hukufundisha vizuri, hiyo injili hii kuingia haitakangi hivyo. Unajua umemfunja. Si kama unajua. Anaumia. Injili unahitaji umtie moyo, umtie nguvu. Paulo anasema tuombe, maana huku nje tunakutana na mambo mengi. Haya, Paulo, Yakobo pia naye alizungumza kwamba waamini waombeane moja kwa mwingine. Yakobo 5:16. Waamini wanafaa waombeane pia. So umesikia maandiko tumepata hivi, maandiko imesema hivi, uombe muamini, tuombee watakatifu wote. Alafu Paulo tumejifunza kwamba pia tuombee wachungaji. Hizo vifungu ambazo nimekupatia ukisoma kuombea waamini utasikia maandiko yanasema ombeni ili macho ya mioyo yao yatiwe nuru, wapate kukua katika ufahamu, katika maarifa yako, mambo kama hayo. Hakuna mahali utasikia anasema waombeeni wapate kari, waombeeni wafanikiwe wapate kasi. Si mambo ya kasi hapo. Anazungumza vitu ambavyo vitakusaidia. Ukishavichua hivi, mambo ya kasi na haya mambo mengine yatajileta tu kwako. Haleluya. Ehe.
Yakobo 5:16 anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Umesikia? Na kuombeana mpate Yeah.
Kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
So maandiko yanasema kuombeana. Hapo niulize tu swali. Hapa ndani ni wangapi ambao wamefanya prayer partner ya watu wawili watatu? Huwa wanaombeana. No, mkono wako juu. Hakuna. Tunajaribu kweli. Umesikia sema kuombeana? Umeshajua naweza enda nikamwambia Matthew nataka Matthew nataka licha kuwa yani tunaombea watu wote, lakini nikachusi Matthew nikamwambia nataka unaomba kwa ajili yangu na mimi naomba kwa ajili yako. Sasa kuna mambo Matthew anataka aniombee afanikiwe, nami nitaomba mambo yafanikiwe katika maisha yake. Nitakapoona yakifanikiwa ndio nitasikia vizuri zaidi. So tutakapofanya hivyo hakuna siku nitachukia Matthew, maana nikimchukia na mimi namuombea. Sasa unapoombea mtu si unataka uone matunda. So ukiombea mwenzako wewe simchukia. Hivyo ndio sababu waandishi wanasisitiza sana kuombeana. Katika maombi tunapata maelekezo ya Mungu pia. Katika maombi tunapata maelekezo. Katika maombi tunapata maelekezo ya Mungu. Maybe unataka Mungu akuelekeze mahali fulani, unahitaji tu kuomba. Kuwa mtu wa kuomba. Tunahitaji kufunga na kuomba. Kufunga si dhambi. Unaweza tafuta muda ukaomba, ukajinyima pia kukula ili kwamba ufanye ushirika na Mungu, useme naye. Kuna mambo tu yani ni mambo ya upendo. Si ati unafunga kwa sababu umeambiwa ama umelazimishwa. Ni hali ya upendo wako katika Mungu, na kuna mambo nataka kujitenga tu yani yani ana naweza tu nikasema simu yangu tu nikasema leo sitaongea na watu. Nataka tu leo kumeditate tu katika Bwana. Yatosha mimi. Haleluya. Nikae tu katika uwepo wa Bwana. Hii kukula, umeshaijua shida ya kukula sana, kukula sana kunafanya mwili unakuwa mdhaifu wa maombi. Kukula kunafanya mwili unakuwa mdhaifu wa kuomba. Lakini ukinyima mwili kuomba unakuwa na nguvu ya kuomba. Mtu ambaye amekula sana kuomba ni shida. Wengi. Maana huko yaani umekula mpaka unasikia tu kupumua ile hewa. Alafu unajua ukishaomba ufikiriangi ukishashiba sana tumbo mtu hafikiri kuomba. Si kama unajua hii maneno. Ufikiriangi. Umeshaijua kuna mtu akiona shida imekuja ataomba. Kukuwa na shibe. Kuomba ukimuuliza uliomba lini mwisho atakwambia hata sikumbuki. Kila mambo yako sawa ndaomba nini? Tuache huo mchezo. Hauombi kwa sababu ya chakula cha tumbo. Unaomba ili wenzako hata wewe mwenyewe uweze kukua katika maarifa, uongezeke, upanuke katika mambo ya Injili. So tunahitaji kufunga na kuomba kila mara.
Kanisa nzima lafaa kuomba. Unasikia? Kanisa nzima lafaa kufanya nini? Sio suala la waombezi. Yaani hakuna wana maombi katika maandiko. Kuna kitu wale ambao mmesoma vitabu vya nyaraka, kuna mahali wameandika kikundi cha wana maombi. Hakunaga kikundi cha wana maombi kwa maandiko. Maandiko haya Paulo wameeleza na mitume wengine kwamba waamini wote wanahitaji tu kuomba. Ombeni kwa ajili ya watakatifu wote, ombeni kwa ajili yetu, na pia muombeane nyinyi kwa nyinyi. Hakuna kikundi cha wana maombi. Huwa kinaitwa intercessor. Ati intercessor group. Hiyo si maelekezo ya mitume. Hawakuelekeza hiyo. Hawakuelekeza hiyo ati kuna intercessor group. Alafu unasikia kwamba intercessor hafai kujulikana na wengine. Hata akikaa kanisani asifai. Ndio unaona mchungaji anasaita watu wengine, huwezi sikia akisema kwamba fulani ni intercessor kuja nimuombee. Ati hao hawafai kujulikana. Katika maelekezo ya nyaraka kuna maombi ya siri. Ati kuna maombi ya kuombea tu mchungaji ya siri. Hakuna vitu vya siri. Maombi yanaombwa tu public. Hallelujah. Maombi yanatandikwa tu wasi tu. Ama ndugu akaja akasema kwamba tunamwombea mchungaji wetu nini na nini na nini tuombe. Alafu wewe unasema kwani anatalilisha mchungaji? Hakuna kitu cha siri ukifika mahali pa maombi. Maombi ni mambo yanafaa yatamkwe. So hakuna kikundi cha intercessor katika maelekezo ya nyaraka. Hakuna maombi ya siri. Maombi yote yanafaa yawe wazi. Maombi yote yanafaa yawe wazi. Hakuna kikundi cha siri cha kumwombea mchungaji katika maandiko. Hakuna kikundi cha siri cha kumwombea mchungaji katika maandiko. Mimi najua hivi vikundi viko katika makanisa na mimi siyapingi, lakini hatupati hayo maelekezo katika haya maandiko. Maana ni vizuri kufanya kile kimeandikwa. Si nimesema hivyo? Nilipoanza nilisema maombi yanafaa yaambatane na kilichoandikwa. Sasa wewe unapotengeneza kwamba fulani na fulani mniombeange kwa siri, wewe umeyatoa wapi haya? Hayo wewe unayatoa wapi? Maana si maelekezo ya mitume hayo. So kanisa lilikutana kuomba. Wakati waliombea Petero akiwa amefungwa, si waliomba tu wasi? Walikuwa wamekusanyika tu wakamwombea Petero, alafu malaika katuma akaenda kumtoa Petero gerezani. Maombi sio uchaguzi. Yaani sio pendekezo. Maombi sio chaguzi, yaani sio pendekezo. Kila mwamini ameitwa katika maombi, yaani maisha ya maombi. Maombi si jambo la kusema ninachagua kuomba leo kesho. Wewe umeitwa kuwa mtu wa kuomba. Andika Ephesians chapter 1:15. Tusomee Ephesians chapter 1:15, alafu Wakolosai 1:4. Paulo anazungumzia pendo la watakatifu.
Ephesians 1:15. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote.
Na pendo lenu
16 anasema, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu.
Hapa Paulo anazungumzia upendo, pendo la watakatifu kwa Paulo ama kwa wachungaji. Na anasema hachoki, haachi kuwaombea. Wanapoonyesha upendo kwa mchungaji, na mchungaji haachi kuwaombea, anawaombea. Wakolosai 1:4.
Kolosai 1:4. Tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote.
Tunaona kila ameandika kwa Ephesians ndio ameandika kwa Wakolosai. Upendo. Upendo. Paulo hakupatilika. Paulo hakupatilisha ujumbe. Ni ule ule kwa makanisa yote. Kila alikuwa anazungumza kwa hii kanisa, anazungumza kwa hii. Akizungumza hii kwa hii, anazungumza kwa hii. Paulo. So njia mojawapo ya kutembea katika upendo kwa muamini ni kuombeana moja moja kwa mwingine. Nimesema hivi, njia mojawapo, si njia moja. Njia mojawapo ya kutembea katika upendo Njia mojawapo ya kutembea katika upendo kwa waamini ni kuombeana. Ni kuombeana. Tunapoombeana tunaonyeshana upendo. Huwezi msengenya mtu unayemuombea. Si ni kweli? Huwezi sengenya mtu unayemwombea. Sasa utakuwaje unaniombea nifanikiwe alafu tena unanisengenya? Maana unatamani kuona mema katika maisha yake. Unatamani kuona mema katika maisha yake. So huwezi, ni vigumu kusengenya mtu unayemuombea. Andika 1 John chapter 1 mpaka 5. 1 John chapter 1 mpaka 5. Yaani 1 John chapter 1, 1 mpaka 5. Alafu hiyo 1 John chapter 3 1 to 2 utaisoma tu baadaye. Maana yake utakuta kwamba sisi ni wana wa Mungu, tuko katika ushirika mmoja na Kristo. Pia utaandika Hebrews chapter 2:10. Tunapata kwamba uokovu ulikamilika katika ufufuo wa wafu. Ndio hapo kulisaliwa wana baada ya ufufuo. Baada ya ufufuo wa Kristo ndio wana walisaliwa. Katika ufufuo wa roho, katika ufufuo roho ya kuwa wana iliachiliwa. Katika ufufuo, andika John chapter 20, 30 to 31. Vitabu vya Injili. John chapter 20, 30 to 31. Vitabu vya Injili viliandikwa ili tuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ili tupate uzima. Vitabu vya Injili viliandikwa ili tuamini kwamba Yesu ni Kristo ambaye ni mwana wa Mungu ili tupate kuamini, tupate wa uzima. Kuanzia Roman mpaka Revelation ni barua. Ni barua. Kuanzia Warumi mpaka Ufunuo ni barua ziliandikwa kwa walioamini. Hizo ni barua ambazo ziliandikiwa walioamini ili wajue kwamba wana uzima wa milele. Ukiangalia kama Yohana ameandika kwamba nimewaandikia ili mjue kwamba mna uzima wa milele. Muamini anaweza kuwa ameamini. Muamini anaweza kuwa ameamini lakini hana maarifa kuwa yeye ni nani baada ya kusaliwa upya. Unaweza kuwa umeamini lakini hauna maarifa wewe ni nani baada ya kuwa umesaliwa upya. Ndio unaona watu wanakemewa, wanaonywa, wanaambiwa ni wenye dhambi, sijui nini, wanatubu kila siku wakifanya ukiri wa dhambi na kadhalika, maana hawajui kwamba hao na kina nani. 2 Corinthians chapter 4:13. Hiyo tusomee. 2 Corinthians 4:13. Tuelewe kwamba hakuna imani kubwa au imani ndogo. Imani iko katika ukamilifu. Imani ni roho.
2 Corinthians 4:13. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani.
Kuna roho ile ile ya Imani ni roho.
Imani.
Hakuna imani ndogo na kubwa. Bila watu sema sijui imani ndogo, imani kubwa.
Kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena.
Twanena. Hakuna imani kubwa au ndogo. Imani iko katika ukamilifu. Imani tulio nayo ni imani ya Kristo, ni roho. Watu wanakuwa katika upungufu wa maarifa, sio upungufu wa imani. Watu wanakuwa katika upungufu wa maarifa, lakini sio upungufu wa imani. Mtu asije akakutanganya umepungukiwa imani. Ati umepungukiwa imani. Ni maarifa tu watu wanapungukiwa. Watu wanakuwa katika upungufu wa maarifa na sio upungufu wa imani. Unaweza andika Matendo ya Mitume 5:14, unaweza jisomea tu, utaona mambo hapo. Matendo ya Mitume 5:14, Wagalatia 3:22, alafu Wagalatia 2:16, Wagalatia 3:22, Wagalatia 2:16. Unaitwa mwamini kwa sababu ya kuwa unamwamini Kristo. Wafilipi 3:9 na pia Yakobo 2:1. Romans chapter 1:12, Ephesians chapter 4:5. Nimesema Matendo ya Mitume Yaani Acts chapter 5:14, Galatia 3:22, Galatia 2:16, Wafilipi 3:9, Yakobo 2:1, Warumi 1:12,